Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Hii serikali ya Mheshimiwa Ruto, hata kana kwamba Raila Odinga, kiongozi wa chama cha ODM, alienda kuwasaidia, sioni kama ipo tayari kusaidika, kwa sababu kuna mambo ambayo serikali inataka kufanya kisiri na kuna takwimu ambazo inaonekana kwamba serikali inataka kuficha isije kaulizwa maswali. Angalia hapo, taarifa hizo kutoka NTV zinasema hivi: Night drama as State House tenders data deleted then restored. Night drama as State House tenders data deleted then restored. A nation investigation revealed that for at least 7 days, all contract awards by State House were missing from the public procurement information portal, then restored after queries were made. So ladies and gentlemen, taarifa hizi zinasema kwamba kuna kizungumkuti ambacho kimeweza kutendeka katika mtandao wa State House, wa ikulu ya serikali, mtandao ambao unaonyesha kandarasi ambazo, tenda ambazo ikulu imeweza kupeana. Ikulu ni kama ni institution. Ikulu katika afisi ya, yani katika headquarter ya taifa letu la Kenya huwa inapeana tenda. Mfano, tenda ya kampuni ambayo ina supply maziwa kuelekea State House, kwa sababu unaelewa kwamba ikulu inakuanga na wageni 24/7. Kama vile kuna tenda ya kusupply sukari, kuna tenda ya wale ambao wanachonga maua ili ikulu iweze kuonekana nadhifu, kuna tenda ya kufanya renovation kuta za State House, kuna tenda za yale makampuni ambayo yana supply red carpet. So ikulu ya State House, yani ikulu ya Kenya, nikimaanisha State House, iko na tenda mbalimbali ili kuweza kufanya kitu ambacho kinaitwa accountability, yani Wakenya waweze kufuatilia jinsi ambavyo serikali inapeana tenda. State House ikaweza kuunda website mahala ambapo kama kampuni ya Ezra mimi imeweza kupewa tuweze kusambaza maziwa kuelekea State House. Katika website ya State House inaandikwa kwamba Eagle Ezra Company imeweza kupewa tenda maybe ya 500 million kusupply maziwa. Kampuni maybe ya Bwana Kiprotich imeweza kupewa tenda ya kusupply red carpet. Kampuni ya Wairimu maybe imeweza kupewa tenda ya kusupply kalamu. Pale tenda zote ndizo zinawekwa, lakini kulingana na uchunguzi ambao umeweza kufanyika kwa zaidi ya siku 7 ambazo zimeweza kupita, website ya State House, mtandao wa State House uliweza kufuta tenda zote ambazo hii serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kupeana. Alafu baada ya vituo vya habari kama vile Nation Media kuweza kuuliza mbona wameweza kudelete hizo tenda, kwa sababu unaelewa wanahabari wao ni macho ya Wakenya, kuweza kuwauliza mbona wamedelete hizo datas, serikali ikarudisha siku ya Jumanne tarehe 18 mwezi wa Machi mwaka 2025 usiku. Wanarudisha usiku, And that is the reason as to why unaona hapo Nation NTV wameweza kusema night drama as State House tender data deleted then restored. Wali delete over the past 7 days, wamerejesha usiku. Kumaanisha nini wapenzi watazamaji? Kuna kitu ambacho kinazidi kufichwa hapa. Kuna kitu ambacho kinaendelea kutendeka hapa. Kwa sababu kulingana na Daily Nation wanasema kwamba waliweza kumuuliza Director General of Public Procurement Information Portal mwenye anaitwa Patrick Wanjuki, na akaweza kusema kwamba kitu ambacho kiliweza kufanya serikali ikadelete hizo data zote za tenda, eti kwamba kuna information ambayo walikuwa wanaficha, information ambayo inahusu na security, ili wananchi wasione. Let me ask you, kipindi ambapo wanaficha information ya security, does it mean that wana delete data zote? Because sikiliza hii taarifa jinsi ambavyo iliweza kusema. The Public Procurement Information Portal Director General Patrick Wanjuki had earlier said that the contract award details from State House were unavailable on account of system upgrade intended to block the public from viewing tenders awarded by security agencies like police, Kenya Defence Forces and the National Intelligence Service. Yani, kama polisi imeweza kupewa tenda maybe ya kuweza kuchunga State House, hicho ni kitu cha kuficha kweli? Kama National Intelligence Service wameweza kupewa tenda maybe wanunue gari la kuweza kumsafirisha rais, hicho ni kitu cha kuficha kweli? Ladies and gentlemen, Wakenya wanasema kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hapa because some experts have raised the concerns over the missing State House tender details, arguing that it risked lowering accountability while promoting secrecy in public procurement. Kumaanisha kuna makampuni maybe ya watu ambao wako ndani ya serikali, makampuni maybe ya viongozi ambao wanaegemea upande wa serikali ambayo yataenda kupewa tenda na hawataki wananchi waweze kujua. Ama namba 2, kuna pesa ambazo waliweza kutumia nyingi na serikali imeweza kuogopa kwamba watakuja kupigwa msasa, kwa sababu maybe tuseme kampuni ya kusupply kalamu kuelekea State House, katika ile website waliweza kuandika kwamba waliweza kuwapea tenda ya 300 million waweze kusambaza kalamu kuelekea kwa State House, lakini maybe kwa kitabu wakapata kwamba ni 200 million, there is a missing 100 million. So maybe Wakenya wengine wamesema kwamba kuna taarifa ambazo zinafichwa hapa, maybe walienda kurectify ili wasije kuulizwa maswali. Mbona wanafuta information kutoka kwa website wakiwa wanadanganya kwamba walikuwa wanafanyia website upgrade ili wananchi wasije wakaona taarifa za tenda ambazo zinapeanwa kuelekea kwa security agency kama vile National Intelligence Service, Kenya Police and KDF. Do you trust that answer? For me, kuna wizi ambao ulikuwa unafanyika. See you in the next video. Ninaomba niweze kupata wazo lako.